Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya Wafanyakazi Duniani yaliyofanyika Nungwi, Mkoa wa Kaskazini Unguja, Dkt. Mwinyi amesema kwa wastaafu wanaopokea kima cha chini, pensheni zao zitaongezeka kwa asilimia 100, huku pensheni jamii ikiongezeka kwa asilimia 150, ambapo utekelezaji wa mabadiliko hayo utaanza mwezi Julai mwaka mpya wa bajeti.
Mwaka jana tumepandisha mishahara ya wafanyakazi. Wastaafu wakanipa kilio chao, wakaniambia kwamba sisi tumeshastaafu, tunachopata ni kidogo sana, basi tunaiomba serikali na sisi mtutizame. Mwaka huu tumeamua kupandisha pensheni ya wastaafu. Tutapandisha pensheni kwa wastaafu wale wa chini kabisa asilimia 100. Kwa maana nyingine ni kwamba mstaafu anayepata kima cha chini kuliko wote kwa sasa anapata shilingi 90,000. Kwa hiyo hao watapanda kwa asilimia 100 wafike 180,000. Na wastaafu wengine wote watapanda kwa viwango tofauti mpaka yule anayepata kiwango kikubwa kuliko wote. Wizara inayoshughulika na masuala ya utumishi na hazina watatoa kwa kina viwango vyote vya upandishaji wa pensheni za wastaafu wetu wote. Eneo la pili la wazee, pensheni jamii. Pensheni jamii kwa sasa wanapata 20,000 wale wazee waliofikia miaka 70 na kuendelea. Hawa tutawapandishia pensheni yao kwa asilimia 150. Mabadiliko ya pensheni hizi yataanza mwezi baada ya bajeti, yani mwaka mpya wa fedha, mwezi Julai mwaka huu. Kwa hivyo wazee wetu wale wanaopata shilingi 20,000 sasa wataanza kupata shilingi 50,000.
Aidha, Dkt. Mwinyi amesema serikali ipo hatua za mwisho za kuanzisha mfumo wa bima ya afya kwa wafanyakazi wote wa umma sambamba na kuimarisha mazingira kazini ikiwemo uwajibikaji na maslahi kwa watumishi.
Kazi yenye afya njema ni jambo muhimu sana. Kwa kuzingatia umuhimu huo, serikali inakamilisha utaratibu wa kuanzisha bima ya afya hapa Zanzibar. Hivi sasa serikali iko katika hatua za mwisho za kuanzisha huduma ya bima ya afya kwa watumishi wote wa umma pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera ya usalama wa afya kazini ya mwaka 2017. Ni jukumu letu kuchukua hatua za kulinda afya za wafanyakazi wetu na kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo yanayohusiana moja kwa moja na majukumu ya kikazi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema wizara imekuwa na mashirikiano mazuri ya kuunda utatu katika utekelezaji wa masuala mbalimbali ya vyama hivyo vya wafanyakazi.
Majadiliano ya muda mrefu baina yetu pamoja na wenzetu wa vyama vya ushirika la kazi, lakini vile vile na vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo kipekee nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirikisho kiongoza na makamu mwenyekiti pamoja na katibu, lakini vile vile vyama vya waajiri Zanema kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa pamoja na kwa ufanisi wa hali ya juu sana.
Mkurugenzi wa Jumuiya ya Zanema Salah Salim Salah na mwakilishi wa Shirika la Kazi Duniani Maridadi Fanuel wamemshukuru Dkt. Mwinyi kwa jitihada za kuimarisha uchumi baada ya athari za uviko-19 sambamba na kusisitiza umuhimu wa kufanyika mabadiliko ya sheria za kazi kutokana na zilizopo kuwa za muda mrefu.
Suala la uwajibikaji ni nguzo ya kwanza katika uendeshaji wetu, huku uwajibikaji na haki zikiwa na watoto pacha. Lakini tusisahau, ili uwajibike vizuri zaidi, uwezo na ujuzi wa kazi wenyewe pia ni suala la msingi. Matakwa ya soko la ajira, Mheshimiwa, kwa sasa sio lile la miaka 30 iliyopita, pia linakuwa na linabadilika.
Mfumo wa uchumi umebadilika. Leo hii tunazungumzia uwekezaji.
Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Sherehe za Mei Day hufanyika kila mwaka duniani kwa lengo la kutafakari vikwazo na maslahi ya wafanyakazi duniani katika sekta mbalimbali. Nikiripoti, mimi ni Muntari Ngoma wa ZBC.